Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili ya michezo ambayo itakwenda kuchezwa ya ligi kuu ya NBC, mechi za mzunguko wa 11, ambapo tunashuhudia ligi kuu Tanzania bara inatimua vumbi kweli kweli, jinsi ambavyo vilabu vinakutana na kupeana ushindani. Kwa hiyo tunaona kwa sasa ligi kuu ya NBC ipo mzunguko wa 11 na tayari kuna michezo ambayo imeweza kuchezwa katika siku za hapo nyuma. Tunashuhudia mechi ya kwanza ndani ya mechi za mzunguko wa 11 imechezwa Novemba 2 mwaka 2024. Mchezo ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam, ambapo Young Africans ndiye aliyekuwa mwenyeji dhidi ya Azam Football Club, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Azam kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini mechi nyingine iliwakutanisha Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Amani Complex pale visiwani Zanzibar, mchezo ambao ulichezwa saa 2:30 usiku na mchezo huu ukaweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Lakini siku iliyofuatia, yani Novemba 3 mwaka 2024, katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya, basi Tanzania Prisons walikuwa wenyeji dhidi ya Ken Gold na mchezo huu ukaweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Tanzania Prisons kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Na mara baada ya mchezo huu kumalizika siku ya Jumapili Novemba 3, basi fahamu siku ya Jumatatu Novemba 4 mwaka 2024 kutakuwa na michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza utachezwa majira ya saa 10 jioni, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, ambapo mwenyeji Tabora United atakuwa akicheza dhidi ya Mashujaa kutokea katika mkoa wa Kigoma. Na mchezo huo ukimalizika saa 10 kamili jioni, basi Novemba hiyo hiyo 4 mwaka 2024 katika uwanja wa Kaitaba uliopo Kagera, basi mwenyeji Kagera Sugar majira ya saa 1 usiku atakuwa akipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma. Na mara baada ya mtanange huo kumalizika, tunaona siku inayofuatia Novemba 5 mwaka 2024, basi fahamu klabu ya soka ya Fountain Gate majira ya saa 8 kamili mchana watakuwa katika uwanja wa nyumbani wa Tanzanite Kwaraa uliopo Manyara wakicheza dhidi ya Pamba Jiji, mchezo ambao utachezwa Novemba 5. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona Novemba 5 mwaka 2024 katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam, klabu ya soka ya Simba Sports Club watakuwa wenyeji wakicheza dhidi ya KMC ambao nao pia watatokea jijini Dar es Salaam, mchezo ambao unachezwa saa 10 kamili jioni. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika wa mzunguko wa 11, basi fahamu kwa upande mwingine Namungo Football Club watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huu bado haujapatiwa tarehe rasmi na muda rasmi wa kuchezwa, kwa sababu tunajua wote JKT Tanzania ni klabu ambayo imetoka kupata ajali. Kwa hiyo tunaona michezo yake mingi imeweza kusogezwa mbele. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo ratiba ya mechi za mzunguko wa 11 ambapo tunashuhudia Yanga walikuwa dhidi ya Azam huku Simba akiwa dhidi ya KMC. Tuambie eneo la comment kwa upande wako katika mechi hizi za mzunguko wa 11. Je, kwa upande wako wewe ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu katika michezo hii ambayo tumeweza kukutajia michezo 8 kabisa ya mzunguko wa 11 ligi kuu ya NBC? Dondosha maoni katika comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, basi una nafasi ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea taarifa na matukio motomoto ambayo yanajiri katika kila engo ya dunia.